Sina mkosi na mapenzi, maana mapenzi yananiumiza sielewi, au fungu la kupendwa sijaandikiwa, kila napopendwa nachukiwa, au kuna laana nyuma
Mama, Lina amebadilika sana.
Lina huyu ninayemfahamu mimi.
niloachiwa.
Sio Lina yule ambaye wewe unamjua tena au yule ambaye mimi nimemzoea. Lina amekuwa jeuri. Lina anaweza kunijibu kitu chochote. Imefika kipindi mama, mimi na Lina tuelewani wala tuongee, tunakaa nyumba moja.
Yaani Lina amekuwa juli mpaka anakuvunjia heshima wewe?
Mama wewe acha. Kuna huyu mkaka hapo juu anaitwa Mwanga, sijui unajua.
Mwanga huyu ninayemfahamu mimi.
Ndio amemtia jeuri Lina. Na akawa anaongopeana huku nakupenda, nakupenda. Mama, ushawahi kuona maskini labda akapenda?
Yaani unajua kuna changamoto.
Tu kila siku unapogombana na Lina, jaribu kumwangalia na huyo mtu wenyewe ambaye atakuingiza katika familia. Huyu mwanaume ni maskini, hawezi. Fukara kama yule, atampa nini Lina?
Sikiliza Jeni. Huyo Mwanga unomsema, huyo mvulana mimi namfahamu, tena namfahamu kwisha. Ni mvulana ambaye amechoka, familia yake haijitambui. Leo hii anataka kujiingiza kwenye familia yenu. Hivi unajua kama wazazi wenu wangekuwa wako hai wasingekubali swala hili?
Wasingeliafikia. Hakuna.
Kwa sababu ile familia ni fukara, hawajielewi, hawajitambui.
Si kuanzia huyo sijui ndo Mwanga ambaye ndio huko kibwana chake. Sio usiku na rafiki yake sijui nimekutana naye sijui anaitwa sijui nani na virasta virasta. Yaani hawaeleweki, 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 hawaeleweki. Lakini Lina anaona mimi mpumbavu. Anaona mimi kama vile nataka kumdhulumu. Bali mimi nataka nimtoe katika ule shimo ambalo la umaskini ambalo anataka kujiingiza. At least yule Richard yule ambaye alikuwa anafanya kipindi kile pale, nataka hadi kumuoa.
Namjua. Namjua Richard, tena yuko vizuri.
Kamkataa mama.
Eh?
Mbele yangu. Nasema baadaye akamwambia kama unamtaka Richard ola naye wewe.
Karogwa.
Sasa yule kijana kampa nini?
Hamna. Mimi nahisi huyo mvulana kuna kitu anakitaka ndani yake.
Sasa mama, kama kuna kitu anakitaka atakipata. Mimi niko tayari kivita. Nitahakikisha yule kijana namhamisha mtaa.
Yaani ile familia kwa jinsi ninavyoifahamu mimi sio familia kuingia kwenye familia yenu nyinyi. Ni familia ambayo haina hadhi.
Kabisa mama.
Eh?
Lakini Lina ndo ameng'ang'ania hapo hapo na kusema kwamba yeye anampenda.
Sina mkosi na mapenzi,
Sikiliza mwanangu je. Mimi nitamwita Lina.
maana mapenzi yananiumiza sielewi,
Kama atakubali kuja basi nitakaa chini nitaongea.
au fungu la kupendwa sijaandikiwa,
Mimi naamini atanipenda.
Nitashukuru kama
kila napopendwa nachukiwa, au kuna laana nyuma niloachiwa, kila napopenda nacho nalia, yani kama tonge limekabako, siamini nimeachwa naumia roho, naumia, mapenzi yanakuuma vibaya.
Usijali, mimi nipo pamoja na nyinyi.
Okay sawa, acha nikubali kama nimeachwa, acha nikubali kama nimeachwa. Okay sawa, acha nikubali.
Lina, umefikaje fikaje hapo?
Wewe kwa nini unalala sasa hivi?
Sasa mchana mimi na kazi gani? Kazi yangu si usiku.
Kwa hiyo kazi unafanya usiku tu, mchana una relax mwenyewe unalala, huna shida na mtu au sio?
Aya, sawa, niambie.
Mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Ui, mimi jua nataka unipe. Leo nataka uniulize.
Kukupa tena nini wakati toka nakuja nimekuambia nataka nikuulize kitu.
Ah, unanipa au unaniambia?
Vyote nitakupa, nitakwambia pia. Lakini nitakupa.
Nitapewa. Nitapewa. Haya, sawa, endelea kuongea hapo kidogo tutasikilizana. Eh?
Okay, sawa. Hivi Ambilikile, kwani mapenzi yanachagua mtu wa kuwa naye?
Ma, jambo. Wewe kijana. Njoo mara moja.
Mzima?
Mimi mzima.
Hivi wewe kijana, kwa nini unapenda kuingilia maisha ya watu?
Sasa mama, inabidi uniweke sasa wazi. Yaani mimi namfuatilia nani na familia gani anaifuatilia mimi?
Yaani unielewe ninachokizungumza? Hivi wewe wazi yako jinsi unavyojiangalia, wewe kuingia kwenye ile familia? Eh? Usichokielewa ni nini? Yaani nikikuangalia kuanzia chini mpaka juu na kupandisha na kushusha, yaani sikupatii picha. Kwa nini unaingia kwenye ile familia? Umekifuata nini pale?
Hapo kwenye mapenzi, ninapopenda mapenzi mimi. To, umesema?
Mimi swali langu liko hivi. Hivi kwani mapenzi huwa yanachagua mtu wa kuwa naye?
Lina, kuna ka ujumbe naweza nikakupatia? Nisikize kwa makini. Siku zote mapenzi muonyeshe mtu anayekupenda. Maana kumpenda mtu asiyekupenda ni sawa na kujenga nyumba ukweni, muda wowote utatimuliwa. Lakini pia kila ndege hutua katika mti upendao.
Umekifuata nini pale? Au kuna kitu gani unakihitaji?
Ni msichana gani mama? Eh?
Wewe kwanza kumtaka Lina wewe? Wewe uko na masichana Lina wewe? Jinsi unavyojiangalia kwanza.
Labda mama yangu nikwambie jambo moja tu. Mbona mimi nimeshaachana naye muda mrefu. Yaani mimi Lina nishamsahau kabisa katika maisha yangu na kwenye moyo wangu nishamtoa. Yaani imebidi nimwache aishi na familia yake kwa amani kabisa. Mimi siko na Lina muda tu mbona.
Sasa sikiliza. Kama unapenda maisha yako na unahitaji kuishi, achana na ile familia.
Mimi naona inafaa na wewe utue katika mti upendao, usio na mimba wala usio na ya.
Sawa, nimekuelewa.
Yeah.
Na kingine?
Lakini kingine unacho? Sawa. Nikwambie kitu. Mimi nafikiri ni binadamu. Na wewe ni binadamu. Inafaa kupendana. Au unaonaje? Lakini pia usisahau kuwa umaskini sio vazi kwamba kila atakayevaa itampendeza. Sawa? Wewe kama umetaka kupenda, penda. Ulazimishwi, ni moyo wako umetaka.
Unataka kuniambia nini? Nina haki ya kumpenda mtu yoyote, na haki ya kuwa na mtu yoyote, haijalishi tabaka lake likoje.
Hata mimi
Ile familia naijua vizuri mimi. Si unanielewa? Yaani achana nayo. Kama unataka maisha yako na unataka kuishi hapa duniani, achana na ile familia. Tena uachane naye kabisa Lina.
Basi sawa mama. Mimi nimekuelewa. Mimi naomba niende.
Kama umenielewa, mimi nashukuru. Narudia tena, kama unataka maisha yako achana na ile familia. Lile sio daraja lako. Wewe daraja lako la chini. Ile VIP baba. Wewe huwezi kukaa pale. Wewe unakaa huku chini, wanakokaa kina Kajamba nani?
Basi utani umeisha. Sawa. Yeyote yule unafaa kumpenda. Kwani kuna mtu yote anakuzuia katika mahusiano yako?
Mimi nimekuuliza. Ila kumbe sometimes una akili.
Narudi sasa.
Sikujua kama una akili hivyo.
Kingine pia nilikuandalia zawadi. Sasa sikiliza, Alina, unavyoitazama hii bodaboda, huyu ni nani?
Hebu acha ujinga. Kwa mimi simjui na.
Ni nani ndio? Dereva, si ndio? Nielewe basi, si dereva?
Dereva.
Sawa. Kwani bodaboda inapaswa ikose dereva?
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Basi hata wewe itakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani ukikosa mtu anayekupenda katika maisha yako.
Hawatambuliki, hawaonekani. Wewe unataka kujipandisha cheti kwa nini? Wewe unaanza kujipandisha cheti wewe kwenye ile familia kama nani kwanza? Jiangalie. Nishakwambia daraja lako la chini. Huwezi kukaa VIP wewe. Wewe vipi bwana? Unaweza kwenda.
Maana mapenzi yananiumiza sielewi, au fungu la kupendwa sijaandikiwa, kila napopendwa naachwa mkiwa, au kuna laana nyuma niloachiwa, kila napopenda nacho nalia, yani kama tonge limekabako, Siamini nimeachwa naumia roho, naumia, mapenzi yanakuuma vibaya. Okay sawa, acha nikubali kama nimeachwa, acha nikubali tu kama nimeachwa. Okay sawa, acha nikubali kama nimeachwa, nikubali tu kama nimeachwa.
Amoksa this one. Siamini macho umeniacha, kosa gani baby nilokutendea? Ama kitu gani ulitaka baby wangu sijakufanyia? Kama deki nilipiga vyombo nilipiga, baby niwe na wewe, au kisa boda boda ndo maana kaondoka, baby umekosea wewe, naumia naumia.
Afadhali umekuja mdogo wangu. Bado nataka unisindikize huko. Alo, ukamwone mtu. Shemeji yako.
Halo. Na mjomba, mimi ni mwanajeshi ambaye niko vitani. Nimeshaishiwa risasi. Ingalia kwa bado nina bunduki. Ina maana ya kwamba mimi nina kazi, lakini sina pesa.
Ukamuone huko watu wenye pesa zao mjini. Eti sijui nini. Twende ukamuone mtu mwenye pesa zake mjini. Mtoto anamiliki Lamborghini. Wewe Lamborghini ushawahi kuiona? Teshia hivyo kusema tu baba, Dar es Salaam hakuna za kuendesha Lamborghini. Twende kaiona, utajiuliza imepita wapi, imepangani, imepita chini. Hey! Halo.
Lakini dada, nimeshakwambia sijisikii, wewe kama unaenda nenda.
Ushazoea kumuona mwanga? Ushazoea kuliona jua? Twende huko ukaone watu. Huko kuna mwanga, hakuna jua, shoga yangu.
Ila natumai baada ya mwisho wa mwezi nitapewa mshahara wangu. Nitatuma imradi muweze kupunguza bili ya mama hospitalini. Sawa mjomba. Lakini kuhusu mshahara mwezi uliopita nilikuwa sijatumiwa. Ila natumai mwezi huu nitapewa. Sawa. Anko.
Twende ukaone watu tunaotoka nao sisi wenye hadhi yetu. Mwaka hapo nasema mwanga, mwanga.
Hivi kwani dada una kingine cha kuongea zaidi ya kumtaja mwanga mwanga?
Sikia mdogo wangu. Tutoke kidogo kupunguza stress za mapenzi. Tutaenda.
Nishakwambia sijisikii na wala sina muda kwenda popote. Nishakwambia sijisikii na wala sina muda kwenda popote.
Hebu twende kwa na wewe mwanga wako wewe. Twende kaone watu huko. Mshamba unakaa kushamba shamba mwanga mwanga. Ule mwanga ukianza kuna mshati wake mwanga tena mshati wake tena mweusi.
Natumai baada ya kutuma pesa hii mama yangu atakuwa shwari. Kingine naomba msalimie mama yangu. Mwambie nampenda. Nampenda sana. Haya kweli anko. Pesa sio kitu. Pesa ni kipimo cha utu. Kwa kosa la sina kitu. Nampenda sana mama. I love my mommy.
Ukikumbuka
Basi hapo hapo kwanza. Subiri kwanza. Basi sawa, nikubali tutaenda huko unakotaka tena. Mambo ndio hayo.
Ah! Twende huko kaone watu. Tena anampiga shemeji yake na mwambia jina rafiki yake. Wewe unaonaje? Tia uzito. Tia uzito mdogo wangu. Tia uzito. Mwanga mwanga mwanga. Mwanga anakufedhesha.
Yeah. Nahisi na mkosi na mapenzi, maana mapenzi yananiumiza sielewi, au fungu la kupendwa sijaandikiwa, Kila napopendwa nacho mkiwa, au kuna lana nyuma niloachiwa. Kila napopenda nacho nalia, yani kama tonge limekabako, siamini nimeachwa.